Sema basi lenu used. Limechoka.
Kasema nani? Nani kasema?
Wanasimba.
Eh?
Wanasimba, baadhi ya wanasimba.
Sasa mwana Simba Yesu nishakwambia, umeniambia si Muhindi. Sasa yule Muhindi mimi simekwambia, wale ndugu zake wanapata utajiri kutumia yeye. Unajua katika mimi sasa nakupa siri, katika Wahindi yani lazima kwa mmoja awe chizi. Umeelewa? Yaani wale Wahindi kuna mmoja alikuwa chizi. Sasa katika wale Wahindi chizi ndio yule ndo kafanywa chizi. Kwa hiyo ndugu zake wale wanapata mali kwa kutumia yeye. Yule kapewa mke, kapewa gari, kapewa paka na apartment ya kukaa. Umeelewa? Kwa hiyo yule pale yule hata hela ya kula yule ajui, yani yule hata hela nauli au ya kutia kwenye mafuta wanafaa kumpa ndugu zake. Yule ni chizi kabisa. Kwa hiyo pale cha msingi achukuliwe yule apeleke Mirembe akapimwe. Umeelewa? Mimi narudia tena, ile basi ukiliuza unapata hela, unajenga uwanja Yanga pale. Ile basi la Simba ukiliuza unajenga uwanja Yanga. Yaani ile hela inayopatikanika uwanja unaisha pale Yanga.
Na unamwambia nini tajiri Jayrutty, mmoja ya sponsor ambaye anatimiza ahadi zake kwa wakati? Pengine neno moja la kumwambia Jayrutty.
Apepewe. Jayrutty apepewe. Tajiri asio na longolongo, tajiri yuko vizuri. Bado tunakushukuru sana, umetuheshimisha mjini. Sasa tunatembea kwa kutamba hadi. Jayrutty una baya. Na hata ukifa wewe uozi.
Kingine nataka kimeibuka kwamba huenda Ahmed Ally msiwe naye msimu unaoanza.
Maneno kasema nani? Sasa anza voice chizi yule. Yule naye chizi naye pia yule anakukamata na kumpeka Mirembe na akapimwe. Yaani unajua kuna vitu vingine unaweza ukaviongea vitu ambavyo hata uvijui. Sasa yule na Muhindi hawana tofauti yoyote, unajua wote ni machizi tu wale. Na kukamata kupeka Mirembe. Sisi sasa hivi unajua mtu anakurupuka kurupuka. Unajua mtu unaongea jambo wakati hata hujalijua. Kama yule Muhindi, wewe basi hujaliona, wewe unakurupuka kuongea tu. Yule akupeka Mirembe tu. Yule ni chizi kabisa yani. Tena kama sasa hivi ndugu zake wale, hebu amchome sindano basi za kutuliza uchizi, wamchome ndugu zake wale. Wanamwacha mwacha wale, atakuja kuchukua mawe, atavunja majumba yetu vioo unajua. Wamkamate sasa hivi achomwe sindano yule. Mimi naambia ni kabisa yule. Muhindi achomwe sindano za kuzuia uchizi. Atavunja, atapata hasara, atachukua mawe, atavunja vioo vya majumba ya watu. Mimi naambia ni kweli.
Salamu kwa Ali Shabani Kamwe ambaye alidai kwamba Young Africans watajenga uwanja kabla ya Irizar kutoa nchini.
Na sasa hapo ndio uone kwa yani kwa basi limeshafika, wao uwanja ndio haiwezi kujengwa. Pale uwanja ujengwi. Pale labda kujengwe parking ya magari. Wewe ukienda sasa hivi utakuta mama ntilie pale wanauza vyakula. Hakuna uwanja pale kujengwa na hakuna, yani ukiona uwanja umejengwa basi ujue Yesu karudi. Nakwambia kweli. Yesu akirudi na Yanga ndo atajenga uwanja. Huwezi kuona uwanja ngo.